Isaya 14:3 anasema hivi, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu na baada ya utumishi mgumu. Hataki taabu tena upate, hataki utumishi mgumu, hataki upate shida. Zile laana alizomlaani Adamu wa kwanza kwamba utakula kwa jasho imetosha, amefuta. Kwa hiyo uumbaji wa majira ya kwanza mpaka ya sita Mungu amefanyaje? Ameufuta ili turudi, kwa sababu zile roho nilizokuambia za hila, shahidi wa uongo, msalaba, mateso ya msalaba si unayajua? Unatemewa mate, unavuliwa nguo, mavazi yako yanachanwa chana, yanagawanwa tena mafungu mangapi? Manne.
Imetosha.
Unapigiliwa nini? Misumari, damu na maji vinatoka wapi? Ubavuni. Hayo na shahidi wa uongo, kusingiziwa. Shahidi wa uongo manake kusingiziwa. Kuna wataalamu wanaandika mashtaka ya uongo yanaonekana ni kweli, hata hapo waliwahi kutokea wataalamu wa uongo wakisema uongo ni sawa na kweli. Mungu amefuta, kwa sababu hiyo ilikuwa juu ya mtakatifu. Sasa hizo roho zote zilizokuwa juu ya mtakatifu amediriti kwa damu ya msalaba. Kwa hiyo sasa ametupeleka kabla, sema kabla hajawaza kuumba chochote. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima alete uumbaji mpya, lakini sasa uumbaji mpya ilikuwa somo la wiki mbili zilizopita. Tumeshaenda mbele ya mahali ambapo hatutamki tena uumbaji, tunasema kabla hajawaza kuumba chochote. Maana ukisema uumbaji, uumbaji wa watakatifu, Roho anasema na mimi nipo. Uumbaji uliofunuliwa na anasema na mimi nipo. Hatumtaki na yeye, kwa sababu bado na yeye anabeba nini? Kukohoa, kuishiwa, kufilisika, kuonana kijicho, kunyang'anyana maiki waimbaji. Kwa hiyo ni kabla Mungu hajawaza kuumba chochote, ndipo tunapoketi sasa hivi. Hicho kitu ulichokalia ni sema kabla Mungu hajawaza kuumba chochote. Hata hayo yaliyofanyika jana ya kusamehe waliofungwa yalifanyikia kabla Mungu hajawaza kuumba chochote. Unajua ni kwa nini? Mimi siangalii television, ila jana ilibidi watoto waseme, baba njoo uone. Kwenda kuangalia nikakuta kwenye sherehe wako wanashangilia waliofungwa maisha kuachiwa. Hamkuona? Walikuwa wafurahi. Umewahi kuona wapi hiyo? Sema kabla Mungu hajawaza kuumba chochote, ndio yale yanawezekana. Hilo ni jambo la kwanza la kufuta majira ya kwanza mpaka ya sita. Jambo la pili ambalo linasababisha twende huko, malimbuko tunasoma katika Warumi 11:6. Sasa Mungu aniwezeshe leo, naona somo ni itabidi niwe naliunganisha kwa namna hiyo hiyo. Warumi 11:6. Warumi 11:6, 16, Warumi 11:16 anasema, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Ni hivi, malimbuko yanapokuwa matakatifu, basi na shina nalo linakuwa takatifu. Malimbuko yakiwa mabaya, na donge nalo linakuwa Daniel. Maana ni vizuri tuandikie wino, hakuna sababu ya kuandikia mate, kwa sababu wino wa kutosha upo, hatujaishiwa. Daniel ngapi? 7:21 anasema, nikatazama na pembe hiyo hiyo ikafanya vita na watakatifu ikawashinda. Yaani dunia kila wakati ilikuwa inashinda nani? Watakatifu, kwa sababu uumbaji ulikwenda mikononi mwa nani? Mwa shetani. Dunia ni nani? Ni shetani. Ulimwengu ni nani? Ni shetani. Ila mbingu na nchi ndio ziliumbwa na nani? Na Mungu. Alafu shetani akageuza nchi akaita dunia, mbingu akaita ulimwengu. Ndio maana Mungu amekuja na mbingu mpya na nchi mpya. Sasa dunia ilishinda nani? Sema Bwana. Angalia sasa, hili jambo limeandikwa mara mbili humu ndani, na kitu kilichoandikwa mara mbili ni hatari. Angalia katika Ufunuo 13. Ufunuo 13 katika ule mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema hivi: naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Huyu ni mnyama asiyeeleweka, ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu bila aibu, na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu, akawashinda. Kwa hiyo majira zote kwa kutumia uumbaji, dunia ilikuwa inashinda watakatifu. This time Mungu hataki walio wake washindwe tena. Hataki wanaotenda kwa haki washindwe. Sababisho la kushindwa Mungu amefanyaje? Ameliondoa. Walikuwa wanakutumia malaria kwa kutumia hewa, uumbaji. Walikuwa wanakutumia kansa kwa kutumia hewa, uumbaji. Walikuwa wanakutumia kimbunga, wanakutumia tetemeko kwa Mungu amefanyaje? Ameondoa. Ili ukae na furaha ya nini? Ya milele. Sema furaha ya milele Bwana. Ndio. Kwa hiyo malimbuko hayo ya kushindwa shindwa utayaona tena. Maana kilichokuwa kinasababisha ni uumbaji. Hiyo nafsi ya uumbaji Mungu amesemaje? Ondoka. Ondoka, sasa ondoka. Amefanyaje jamani? Ameiondoa ili kusiwepo tena. Walikuwa wanafanyaje? Wanapuliza tu. Hujawahi kwenda Kariakoo? Tayari inakufikia. Kwa sababu kulikuwa kuna nini? Na uumbaji. Sasa Mungu amesema mwisho, na wapeleka kabla sijawaza kuumba chochote. Una raha kama mimi leo? Mzee, vitu vitamu hivi. Sasa katika Ufunuo 12:10 mpaka 12 kuna jambo ambalo lilikuwepo mbinguni lakini juu ya nchi lilikuwa halipo. Na yeye amekuja juu ya nini? Ya nchi. Sasa ilikuwa lazima abadilishe kabisa, aondoe hicho kilichokuwa kinasema. Ufunuo 12 mstari wa 10 mstari wa 10 mpaka 12, neno linasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda. Sikia sasa mstari ule wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka na ghadhabu. Kwa hiyo basi mbinguni wokovu ulikuwepo, lakini juu ya nchi ole. Juu ya nchi kulikuwa na nini? Ole. Na Mungu ameamua kutoka mbinguni, amekuja wapi? Juu ya nchi. Akakuta kuna nini? Kuna ole. Ameamua kufuta ole ili wewe uwe na. Kwa hiyo hata kama unasema Bwana sifiwe, au unasema mwanakondoo ameshinda, au unasema tumsifu Yesu Kristo, kulikuwa na nini? Ole. Aliyeiondoa nani? Mungu Baba. Kwa hiyo 16 mstari wa 3. Huku Mungu akisema napendezwa na watakatifu walioko juu ya nchi, bado kulikuwepo na marufuku ya kuwa mtakatifu. Ukisema mimi ni mtakatifu, walikuwa wanasema wewe, kwani wewe malaika? Unajifanya mtakatifu wewe malaika? Mimi niliwahi kuulizwa swali, wewe mtoto wewe, huko kijijini kwenu hawajui fedha? Kwa sababu nilionekana sijui kula rushwa. Tena anayeniuliza ni ambaye anatakiwa anisaidie mimi, kwa sababu wakati huo alikuwa anakaribia kustaafu, ana miaka 55. Mimi wakati huo ni kijana tu wa miaka 35. Sasa mimi nafanya vizuri, baada ya kunisifia mzee eti wewe kijana, kwenu hawajui fedha? Kwa sababu mtakatifu ilikuwa ni marufuku kuonekana wapi? Juu ya nchi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mungu aondoe hali hiyo ya kumchukia anayetenda kwa haki. Hiyo tabia ya kushtaki shtaki anayetenda kwa haki, Mungu ameiondoa. Hiyo tabia ya kumsingizia anayetenda kwa haki, Mungu ameiondoa. Maana Daniel walimfanyia hivyo, Daniel walimfanyia hivyo, wakaenda wakamtupa kwenye tundu la nini? La simba na kwenye tanuru la moto. Mungu akamponya. Sasa Mungu ameamua kufuta kabisa. Kwa hiyo wewe unayefanya kazi ofisini ambaye huli rushwa, endelea mbele. Hayo ndio maisha sasa. Sawa?